Na mimi nimefurahi sana ninapopata muda wa kuongelelea familia, huwa nafurahi. Nikawaambia mtafute kitabu hiki msome. Kitabu hiki kinaitwa Adventist Home. Adventist Home. Na kinaonyesha vile mwanaume ama boma ya Waadventista inastahili kukua. So hebu soma hiki kitabu. Na nakipenda sababu kinaongelelea kila mtu. Kuna mashauri hapa kwa wazazi wadogo kama sisi, wale ambao tunalea watoto wadogo. Kuna wale ambao wameshamaliza kulea, mko na watoto lakini si wadogo kama sisi, bado kuna mambo yenu hapa. Hata vijana kuna mashauri mazuri hapa. Ukikuja katika hii kitabu kuna chapter inaitwa The Role of the Husband. Umesikia hiyo maneno? The role of a husband. The position of the father in a family. Sehemu ya baba katika familia. I think nilishawafundisha, nikawaambia kwamba jina father ina maana. Niliwafundisha hiyo maneno. Kama si hii kanisa. Ni hii niliwafundisha. Nimefundisha mambo mengi hapa sasa siwezi sahau yale nimefundisha. Niliwaambia jina father liko na maana. Ni kama vile tunasema jina SDA, si ni ukweli? SDA inamaanisha nini? Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist. Hiyo ndio inamaanishwa na SDA. Si ni ukweli? Lakini SDA haimaanishagi hivyo ukweli. Inamaanishaga Sabbath School, Divine Service, Afternoon. Tunaelewa na watu wa Mungu? S inamaanisha nini? Inamaanisha mtu anakuja nini? Na D inamaanisha nini? Divine Service. Na A inamaanisha nini? Yeah? Kwa hiyo SDA ni mtu ambaye anakuja kanisa anahudhuria nini? Anahudhuria Sabbath School? Anahudhuria nini? Divine Service, na anarudi saa 8 mafudi. Huyo ndiye SDA wa ukweli. Hebu nione wa SDA wako hapa. Unajua si vizuri kudanganya kanisani. Hebu nione. Na kuna wale wanainua mikono sababu wengine wanainua. Na tunastahili wa SDA wa ukweli kwa hii kanisa. We need really Seventh Day Adventist. Of course the meaning of the word SDA is the Seventh Day Adventist. Ni kumaanisha ni Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato inamaanisha ni watu wanatunza siku ya saba wakiwa na tumaini la kumlaki Yesu mara ya ngapi? Ya pili ya kija. That's the meaning of the word. Sitaki kwenda hiyo laini, nitaanza kuhubiri. Hii wiki sikuwa nahubiri, nilikuwa nafundisha. Lakini tukasema jina father, father, father has a meaning. Kama hukujua jua leo. And the name F, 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 F kwa jina father, F inamaanisha foundation ama founder. Inamaanisha nini? Foundation ama inamaanisha nini? Founder. Msingi wa boma ni nani? Ni baba. Msingi wa nyumba ni baba. Elewa hiyo. Kama hukujua elewa leo. Na ukiona boma yako inakaa vile inakaa. The tallest building in the world is called Burj Khalifa. Hamuna habari, lakini sababu sasa hiyo ile nyumba kubwa zaidi duniani inaitwa Burj Khalifa, iko Dubai. Haya, huna habari? Urefu hivi iko inaenda fiti ngapi? Si ugugu tu iko hapo, si utagugu. Kwenda juu hivi iko mita 830 meters. 830 meters ni kutoka hapo mpaka wapi?
Imebakisha 170 iwe kilomita.
Si 170 kilometers.
Imebakisha 170 iwe kilomita.
Imebakisha 170 iwe 1 kilometer kwenda juu. Na ninataka kwenda hiyo kuona hiyo nyumba tu nione vile inakaa. Kwa hiyo mtanichangia ticket kidogo kidogo.
Zinatingisha kabisa. Zinatingika.
Sasa hiyo nyumba wanajengaga ikiwa na allowance ya kuswing kidogo. Sijui wale engineer ndio watatuambia. Lakini kuna nyumba inasimama. Nimewaambia mita ngapi? 8 how many meter? 830 meters. Kwenda juu. Fact check, you can Google. Unajua siku hizi tunatembeaga na siku hizi usisemage vitu sababu kuna mtu ako hapo na simu atagugu haraka kile unasema. Wewe nini kijana, hebu Google hiyo maneno nasema ukuje kama ni ukweli.
Lakini pia utakuta kuna nyumba ingine inajengwa Saudi Arabia inaitwa Kingdom Towers. Hiyo ndio itakuwa kubwa zaidi. Hiyo imepita kilomita. Wacha Boni achunguze hiyo nyumba mbili atuambie urefu wake ni gani. Burj Khalifa imejengwa imeisha. Iko Dubai. Na kuna ingine inaitwa Kingdom Towers iko Saudi Arabia. Lakini si hiyo, si wafundishi mambo za nyumba. Hiyo nyumba kwa nini bado inasimama? Why is that house is still standing? Because of the foundation. And a house is as strong as its what? At its foundation. That is why Psalm 6 says, when the foundation are shaken, what will the righteous what? Do? Msingi wa boma ni baba. You are the foundation of the family. Na wewe ndio unawekea msingi watu wako vile wanajenga. Wao ni bricks wanajaza kwa nyumba. Lakini hiyo skeleton ya nyumba, nani anasimamisha? Baba. Kwa hiyo angalia boma yako vile iko. Angalia vile iko. Na unapoona watoto hakuna tumaini. Unajua kuna wazazi wanakaa, sijui wanakaa namna gani. Ulileta watoto duniani huna mipango na wao. Ulilea watoto kwa kufanya vibarua na wewe unataka bado wafanye hivyo. That's very wrong. A family should progress. Kile namaanisha ni kwamba try as much as you can, do your level best to ensure your children will have a better life than the one you lived. Watu wa Mungu tuko pamoja? Kanisa tunaelewana? Fanya bidii watoto wasipitie ile maisha ulipitia. Na mimi huwa nang'ang'ana. And my children don't know the life we passed through. Hawajuangi. Juzi niliwapeleka mahali nilikuwa natembea shule. Nyumbani nikawatembeza. Na nikahakikisha tumetembea miguu. Tukafika 1/8 of the journey, wakarudi wakasema tuweke kwa pikipiki. Wakasema hapana, hiyo safari huwezi tembea. I could walk 6 kilometers and 6 kilometers. Kwenda na kurudi. And I tell them now your life is better because of the grace of God. I tell them. Na niliwaambia huyo Mungu msimsahau. Kanisa la Mungu tunaelewana? Na Waisraeli walipovuka Jordan, if you remember, Musa aliwalete mpaka kwa Jordan hapo kwa bank of the river. Na akakufa. Nani aliwavukisha ng'ambo ile nyingine ya Jordan? Joshua. Thank you. Na walipovuka Jordan, nani walikuwa wanabeba sanduku la agano? Si ni priest. Priest unaitaje kwa Kiswahili? Makuhani. Na miguu ya makuhani ilipoguza maji, Biblia inasema maji ilisimama na wakavuka Jordan. Walipoenda ng'ambo ile, Mungu aliita wanaume. Aliita nani? Listen to me. He called men. Aliita nani? Wanaume. Na akasema kila mwanaume katika kila familia. How many families were there in Israel? Walikuwa milango mingapi? 12. Na akaita kila mwanaume wa kila mlango. Kutoka nyumba ya Ruben, one man. Nyumba ya Simeon, one man. Nyumba ya Judah, one man. And I like the role of man, man, man. Na wamama msikize. There is no woman there. One man. Man. And there are women who eclipse the role of the husband in the family. That is very wrong. And especially when you have a believing husband. We read with you here. The Bible has established a hierarchy in the family. Na Mungu akawaambia wajenge, wabebe mawe. Kila mtu abebe mawe kutoka katikati ya Jordan. Na kila mtu akabeba mawe na wakakuja nayo. Mungu aliwaambia hiyo mawe wafanye nini? Hebu nione kama hii mafundisho ni mimi najifundisha peke yangu.
Kusanya pahali moja.
Hiyo walipoambiwa hiyo mawe wakuja nayo wakalete, Mungu aliwaambia waifanyie nini?
Kusanya pahali moja
Waifanye ikisanywa mahali moja ifanye nini?
iwe kumbukumbu,
They were to build an altar, isn't it? And God told them that an altar is a memorial. Na wakae nayo. Na akawaambia watoto wenu watawauliza. I like that. Watoto wenu watafanya nini? Watawauliza. Watawauliza. Na Mungu akawaambia wakiuliza?
na iko mpaka leo.
Okay, sasa sijui ni kama hakuna sababu ile Israeli ya Bible si ya saa hizi. Si ni kweli? Si hiyo. Lakini sijui, wacha ni, unajua swali lingine ni vizuri useme tu hujui. Sijui that one maybe itabidi nitafiti. Iko. Tunaweza enda mahali tukute hiyo mawe imewekwa mahali. Sijui, wacha niseme hiyo sijui. Lakini Mungu akawaambia hiyo mawe mjenge muweke hapa. Na watoto wenu watafanya nini? They will ask you. Na wakiwauliza muambie nini?
Tell them the story. The story. Tell them the story. Which story? Unajua tunahubiri na nyinyi mnanisaidia. Nilisema sihubiri na nafundisha. Watoto watawauliza hii mawe inamaanisha nini? Kweli si kweli? Ni kweli. Na Mungu akawaambia wakiwauliza nyinyi mtawaambia. Tell them. Waambia tulikuwa tunatoka Misri. Tulikuwa watumwa. Tukakaa jangwani miaka ngapi? 40. Tuko moja kanisa. Na tulipokuwa tunavuka tukakuta Jordan imefanya nini? Imejaa. Lakini Mungu baba yetu akasimamisha mto. Na tukafanya nini? Na tukabeba hii mawe. Hii mawe ni ukumbusho. Na Mungu akawaambia watoto wenu wasisahau hiyo maneno. Na akawaambia wakilala mfanye nini? Mwambie. Wakiamka mfanye nini? Mkienda safari mfanye nini? Na mkiingia mfanye nini? Mulalapo, muamkapo, mulapo, munywapo, chochote. Keep that story in their minds. Na mimi huwa naguzwa sana sababu tunalea watoto who don't have connection with the heritage of our faith. Na hii kanisa mimi huwa naihurumia sana. Mimi nakaaga Kisii. Nilienda Kisii zamani 07. 08 sorry, mpaka saa hii niko. Na zamani zile wale hata watu walilelewa Kisii zamani, kulikuwa na kanisa ngapi huko? Zilikuwa tatu. Yep. Zamani hizo wazee wa kina baba wa kina Elda Odieki, huyo mzee hiyo lika, ungewasimamisha uwaulize kanisa, wangekwambia either group kubwa ilikuwa ni wa SDA, true or false. Alafu wengine watakwambia ni wa Catholic na group kidogo ilikuwa ni Walutheri. Si ni kweli? Ilikuwa hivyo. Either you are an SDA or a Catholic or a Lutheran. But depending na area zile umefanya nini? Umetoka. Kuna maeneo mengi ilikuwa na Wakatoliki wengi kama hizo area za Nyabururu hapo. Mimi ninafanyaga research sana. Lakini sana sana Kisii ilikuwa SDA. Hizi kanisa zingine hizi za Sunday za Mabati Ministry hazikuwa. Basi siku hizi hebu enda. Zinafanana na kwetu. Unajua kwetu zinakuwaga kila mahali. Hii kanisa inaambia ingine hebu punguza sauti kidogo. Hata mimi nataka kwenda kufungua yangu. Vile mnaniangalia hapo nang'ang'ana kuwahubiria na mniambie amen. Unajua siku hizi biashara rahisi kufungua ni kanisa. Nimesema biashara rahisi sababu kanisa zingine ni nini?
Ni biashara.
Ni biashara. Ni biashara kabisa, business, business. Ukienda CRBC, nimesema hii story CRBC. Mnajua mahali ofisi zetu ziko? Hapa mbele hapa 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 hapa. Kuna kanisa kubwa sana inaitwa Kingdom Seekers. Kubwa sana Nakuru. Hiyo ndio kanisa ya Nakuru. Hata Ruto akiwa amekuja anaendanga hapa. Mwenye hiyo kanisa anaitwa Kimani. Anaita siku hizi anajiitaga Apostle. Apostle Kimani William. Hata ako na TV. Ukifungua fungua utaiona tu. Ana kanisa kubwa na watu wengi, mabasi na shule. So siku moja nilikuwa natoka Makambi Njoro. I think nimeshawapa hii story. Sasa so nimekuja Njoro, Njoro ile Central. Nimekuja Makambi, nimerudi hapo ofisi. Nilikuwa naenda Makambi ingine nadhani. So nimekuja, nimepigwa na jua tu natembea, narudi hapo conference. Nikaona jamaa ameteremsha kioo kwa gari. Gari kubwa. Unajua kuna gari na kuna vyombo vya usafiri. Sasa hii ilikuwa ni gari. Sasa akaniona. Sababu ni jamaa tu wa jirani. We share the same fence. So ni mtu mkubwa tu, alikuwa anatembea na ndugu zangu wakubwa. But he knows me. Akaniambia yeye akaniita pastor, nikamwambia yes apostle. Kwa sasa tukaongea ongea hapo, tukaongea ongea hapo, akaona vile jua imenichapa, akanipa 2000. Akaniambia wewe nilikwambia ukuje hapa tufanye biashara. Hiyo so kulingana na vile mnanipeleka niko njiani. Na kama hii dunia ni kusaka pesa, let me tell you God's people, this world is more than money. If you are looking for money, kama ni pesa tunatafuta. If we came to this ministry because of money, maybe ningekuwa mbali sana. Huyo mtu ningeenda tu aniite bishop. Unajua huko hata hakuna kwenda Bugema. Unajua SDA iko na utaratibu. Huko tu sasa wewe anza tu kupiga makelele urukaruke pupu kama unaweza ongea hizo vitu unapewa kanisa. Unapewa gari. Na uzuri wa hiyo kanisa ni kwamba ukimaliza service unasanya sadaka. Si ndio? Unasanya nayo unaenda nayo nyumba.
Na mtu akikasirika humugaiwi, ako na ruhusa kuanza kanisa ya. Lakini kanisa ya Mungu ni kanisa ya utaratibu. And I love SDA. I love this church. Unajua nyinyi mlizaliwa hapa na mkalelewa hapa. So you may not know the value of this church. Basi sisi tulikuja, mimi hii kanisa naipenda. Na tuache kuigeuza Babeli. Tuanze kuigeuza mahali tulitoka. Sababu saa hizi ile speed tunaendea, hii si ile SDA mimi nililelewa. Ile niliaminia. I'm telling you for real. Ile mambo naonaona siku hizi hapa. Enda harusi zetu utaona kile kinaendelea. Si zile harusi ya kina Evans walikuwa wanafanya. Kanisa tunaelewana? Na washiriki wameanza kutujua. Unajua wanajua hapana, hii harusi usiite Kahora. Hata kuna siku hizi washiriki wangu kuna siku tumeenda harusi. Imefanywa, tumemaliza. Wameanza disco hapo katikati. Nikaambia watu hiyo kitu, hebu zima hiyo kitu. Mgoje tutoke muweke. Sababu ikichezwa ukiwa hapo na wewe ni pastor, God holds you responsible. And I want to tell you members, the God that was with you when you are doing the service here. Wakati tuliombea hao maharusi kulikuwa na Mungu, na bado huyo Mungu ako na nyinyi reception. Mnasikia watu wa Mungu? Elewa hiyo. And we should go back to the crossroads. Let us value, we cherish misingi ya hii imani. Hata siku hizi niliacha kuendaga lounge za kwaya. Church kwaya huwa naenda, haina mambo mingi. Lakini kuna hivi vikundi zingine sijui zinaitwa ministry, sijui inaitwa nini. Si zote lakini mingi yazo. Nikiitwa siendagi. Na zamani ungeniona sana by the way, posters mingi kwaya mingi ni mimi nilikuwa na lounge na wao. Na siku hizi nimeanza kuwahepa. Sababu najua hapo hatuko ibada. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yes. And we are singing. Singing is an act of worship. Read the praise of worship in the music, in the SDA. And you study the philosophy ya imani yetu. Na unakuta tuko na music Sabbath hapa, kwaya inaimba hapa, kuna watu wengine wanakatika hapa. Hii laini hapa wanaume wamejipanga hapa, ng'ambo ile nyingine. Hakuna vitu ina music kama hizo. So unakuta ya kwamba watu wanagojea ni disco wanagojea. Kwani hiyo si disco ni nini? Unakuta mtu anagojea wimbo na kuna wimbo watu wanapendaga, sijui inaitwa Elimeleki, wanatereka mguu akapanda panda akaka. Sasa nawaambia kwamba the faith ambao tulirithishwa na hii imani lazima tuipe watoto wetu. We need children who understand the faith and what this church stand for. Watu wa Mungu tunaelewana? Mnaniangalia vibaya. Uzuri leo ndio siku yangu nakuja hapa ya mwisho. Na hebu niwaambie maneno sababu mimi sitaki kuulizwa damu ya mtu yote hapa. Hizo vitu hizo, those things we call that is a strange fire. Haiko hapa. Na usibebe hiyo miungu. Unajua kuna miungu ya kwingine na hapa kuna Mungu wa hapa. Hiyo vitu uelewi, but I have to tell you, kuna miungu ya huko, kuna Mungu wa hapa. Hata Jacob alienda kukaa kwa anko yake. You remember that story? Si alienda kukaa kwa anko yake? Alikuwa anaitwa nani huyo na anko? Eh? Alikuwa anaishi nchi gani? Inaitwa Mesopotamia. Na wakirudi Canaan, Mungu aliambia Yakobo, rudi kwa baba wako yako. Go back. And Jacob went. Na akabeba watoto wake, akabeba familia yake, akabeba kila kitu. Lakini kuna mmoja wa nyumba ya Yusufu alifanya makosa, ya Yakobo. Mke wake aliyempenda sana alifanya makosa. Alifanya makosa gani? Kuna miungu alifanya nini? Alibeba, akabeba miungu ya Mesopotamia anapeleka Canaan. Alifika ama hakufika? Si mnijibu. Alifika ama hakufika? Why? He was carrying strange gods. Don't bring strange things here. Hapa zitakukura, kitakuramba. Wacha nitumie maneno ya magezi. Hapa kuna Mungu wake hapa. Watu wa Mungu tunaelewana? Na lazima turithishe watoto wetu imani. Na tuwaambie mahali Mungu ametutoa. Mimi huwa naomba usiku na mchana. I'm telling you for real. Na huwa naomba tu Mungu kitu moja. Make my children profess my faith. Hiyo tu. Hata juzi kasichana kangu mnakajua kameniambia dadini wewe utanibatiza. Nikaliniambia hivyo, nikafurahi sana. Aliniambia hata walikuwa batizwe shule nikamwambia bado hujafikisha miaka, ngoja kidogo. Soma soma kiasi. At least uelewe, hakuna pressure.
Ili akibatizwa anajua ni nini anafanya nini? Anafanya. Unajua siku hizi we have become desperate. Baptism now has become statistical numbers. So unakuta tunabatizana hapa, mtu amepanga tutoto hapa kwa laini hapa. Na unakuta kanisa inabatiza watu kila wakati. Statistics are swearing. Kila wakati. Lakini unakuta kwamba ripoti zenu za utoaji hazibadiliki. Unajua vitu mimi huwa naangalianga sana. Unakuta pastor amesema today baptize 30 members. The other day 50. But ukiangalia ripoti hiyo vitu haibadiliki. Ukibatiza watu 30 tena mwezi ujao ubatize 50, umeongeza members wangapi kwa kanisa? How many members have you added? And that membership must be reflected in stewardship. True or false? Very true. But utakuta watu 30 tumepanga laini hapa ni tutoto twetu. Na SDA tuna imani katika misingi yetu, we don't baptize children. And who is a child? Children ni mtu ambaye cannot profess faith. Na ubatizo ni kwa mtu anaamini. Kuamini ni nini? Ni kuamini na kukubali imani. You can make logical and rational decision in time of crisis. Ukonfrontiwe na jambo, uulizwe. Hata kuna mgeni wa Makabi juzi tumekosana kabisa. Amepanga watu wa kubatiza 30, lakini mimi nikiangalia hapa watu wa kubatiza ni watatu. Because amesimama akasema hata watoto ni wa ufalme mkujeni. Katoto kamoja kakasimama kakaja. Akakabeba juu. Si watoto wanataka kubeba. Wakapanga laini hapo. Nani hataki kubebwa na pastor? Sasa wale wamekuja kubatizwa ama wamekuja kubebwa? No, we need to be serious. We need to be serious. Na mimi sikuwagi na shida by the way, hata nihubiri mtu asiamini, mimi sina mambo. Maandiko inasema kuna kupanda, kuna kupalilia, kuna kuvu. Si imeandikwa hivyo kwa Bible? Na ndio Paulo anasema mimi nilikuja nikapanda, Apolo akakuja akafanya nini? Akapalilia, na aliyelete increase, aliyelete mazao ni nani? Ni Mungu. Sasa nyinyi mtaniita crusade, nihubiri hapa, nihubiri, nihubiri, niite mwito, hakuna mtu atakuja. Msiseme pastor hakufanya kazi. Na msikae kwa baraza mkiita pastor tena mseme hatutaki huyo mtu. Unasikia hii ya Laodiki. Mseme ya kwamba huyo mtu alihubiri, hakuna mtu alifanya nini? Aliamini. Alafu sasa mlete mhubiri mwingine tena naye ahubiri watu 30 wakuje. Sasa mnasema hey, huyo ndio anakaa mzuri. Ah ah, haiendi hivyo. Kanisa la Mungu tunaelewana. Are we together? Mungu anafanya kazi kwa njia za kipekee. Na nilijifundisha kitu. Let me give you testimony. Juzi tumefanya crusade Rotian. Si mnajua kasenta kanaitwa Rotian? Tuko na Sabbath school hapo na tumejenga kanisa. Tumejenga Sabbath school. Ni vile hatujamaliza kulipa hiyo shamba. Mtusaidie kulipa. Hiyo Sabbath school ina watu watatu. Last year tukafanya crusade. And I remember we had a very heated Bible church board. Watu wakasema tulete kwaya ya Wamasai. Tulete wahubiri wa Wamasai. Na tulete kila mtu ni Masai, Masai. It's not wrong. Na tukawalete. Tukalete kwaya Rumusakwa wakakuja. We stayed with them. Na Pastor Nanga, I think mnamjua, Nditi na mwingine. Three men of God, watatu. And they did a very marvelous work. Wakafanya kazi. Wakahubiri, wakaiba. Walikuwa wanaruka ruka. Kwaya mzuri sana. Ilikuwa inaruka ruka inafanya mzuri. Unajua vile wanaibaga Rumusakwa? Wanafanya kazi mzuri sana. Na Wamasai wanajaa hapo wanaangalia, wanaangalia na mashuka kwa soko. Tukaita mwito, hakuna hata mtu anakuuliza ulileta hii crusade za ngapi? Wanatuangalia. Juzi juzi hawa watoto wa university. Si mnawajua hawa watoto wa university? December they came. Si December mwezi wa December tukiruka hii mwaka.
Tuliwachangia.
Mliwachangia? Oh, mlifanya mzuri sana. Mungu awabariki. Na muendelee kusaidia hawa watoto. So they came. I had 80 of them. 40 walikuwa Muthoni hapa. 40 walikuwa Rutian. Na walikuwa wanajipanga. Wakaenda visitation, wakafanya kazi, wanahubiri. Mimi nilienda hapo kuwasikiliza. Na vile wanahubiri, hata vile ukiwasikiza kwa mwanadamu. Are you together? Tunasikia tu vile mtu anahubiri. Na ukiwafuata kwa ubinadamu, they are not candidate wa kuita ukiwa na mkutano. Najua washiriki mnakuwa na mambo. Mnasikia vile si mtu unaweza ita. But those children, those young men in that center we baptized 12 people. Ni mimi niliwabatiza. Watu wangapi? 12. Wawili wamerudi nyuma kawaida. Wengine wawili wakarudi sehemu za Mara, Watu 8 saa hii bado wako kanisa. Na hii moto nyu hao vijana wakahubiri tena, tulibatiza watu 10. Na kuna saba skuru hapo inaendelea. Ni vile haijashika lakini bado iko. Kuna watu hapo. Tu hapo kwa mlima tuna saba skuru. So nimejifundisha ya kwamba kazi ya Mungu achia Mungu. Kanisa la Mungu tunaelewana. Na mimi nikajifundisha ya kwamba mhubiri ni mhubiri, aongee chochote. Mtu akusikia neno atafanya nini? Atasikia. I'm telling you for real. Mtu akusikia atafanya nini? Atasikia.
Unajua hao watoto wanasoma ualimu, wana program ya ualimu, wanatuhubiria hata hapo na tunawapenda.
Wanasoma ualimu. Ya ualimu. Hata hapo wanakujanga. Nao ni vizuri. Wanafanya kazi njema hao watoto. Lakini labda hata hujui ni nini mtu aliona. Labda aliona. Unajua Mungu anafanya kazi kwa mambo mingi. You never know. Na mimi nikaamua kwamba acha Mungu awe nani? Awe Mungu. Mimi hata nilihubiriwa kanisa la Mkisii. Alikuwa anaitwa David Odiek, huyo pastor. Namkumbuka mpaka wa leo. Nilikuwa kijana. Na alikuwa anaweka zile picha za Danieli. Unakumbuka zile za kwanza hiyo sanamu? Na alikuwa anaongea Kiswahili mzuri sana. Na alikuwa anahubiri unaona kama dunia inaisha kesho. Hey, anasema nikaona mnyama mwingine. Unajua hiyo vitu mnasikia watu wanasema ati tuna hiyo vitu, hiyo ndio vitu mimi nilileta kanisa. Yenyewe nilikuwa naenda kanisa bila kujua kile kinaendelea, lakini sasa ile nimerudi kabisa. Hiyo ndio hapo mimi mahali niliokokea. Akasema nikaona na tazama. Alikuwa anaongea vizuri na Bible ilikuwa kwa kichwa. Na mtafsiri hapo. Mnyama mwingine akachomoka. Anaweka kipicha hapo na angalia. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili nauliza kwani hii watu wahitaji mwito? Najua sasa, na ngoja niulize kwani nani anataka kuokoka? Alipoita hivyo nilikuwa hapo. Na mpaka wale bado naendelea. Na hiyo minyama yake bado ndio mimi nahubiringi. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yes. Because I believe this church has a distinct message. So msingi wa boma ni baba. Watu wa Mungu tunaelewana? Father. Kuwa kama Abrahamu. Wazee watu mnanisikiza hapa. Mkuwe kama Ibrahimu. Mungu alisema namjua rafiki yangu Ibrahim. Ibrahim. Na akasema huyu Ibrahimu atafundisha familia yake. I know Ibrahim. For I know him. For I know him. And the Bible says siwezi ficha Abrahamu chochote kwa sababu atafundisha watoto wake. That's why Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Yakobo. Mungu alijidhihirisha kwa nani? Kwa Abraham. Si ni kweli? Isaka alirithi imani ya nani? Ya baba yake. Yakobo alirithi imani ya nani? Ya baba yake. Na ndipo napenda mama mzuri sana anaitagwa Lois katika kitabu cha Timothy. Na alirithisha binti yake alikuwa anaitwa Eunice. Ni Eunice ama ni Lois? Grandmother alikuwa ni nani? Yeah? Yaani nyinyi watu kwani hata hapo hamna habari? Nani alikuwa grandmother? Yaani hata hamna habari. Lois. Alikuwa mama ya nani? Kwani tena kama umesema grandmother ni Lois, si lazima akuwe na binti yake alikuwa anaitwa nani? Eh? Ati Priscilla. Hamjui? Hapana, hii ndio sasa hii mafundisho siwezi endelea kufundisha.
Tuambie, tuambie, tuambie tujue.
Hapana. Hapana. Hii kanisa hii
Sasa tunaita watoto majina ambayo hatujui imetoka wapi. Mimi nina mtoto anaitwa Eunice
one hiyo.
na sijui kwa nini.
Okay, Paulo. Wacha niwasomee hii fungu. Sikutaka kusoma lakini wacha tusome. Iko fungu gani? Wacha ni kwanza nianze hapo. Yeah? Iko Timothy ngapi? Ati 13. Timothy amefika 13 kweli wewe? Yeah? Hebu mniambie maneno. Kuna mama wawili hapa nataka kusoma. Timothy ngapi? Hebu mtu anifungulie. Kumbe hii kanisa yangu iko na kazi hapa mbele.
Mimi natuambia twende tukafundishe. Sijui wapi utafundishia.
Hebu mtu anisomee Timotheo wa pili 1:5.
Hamtaki kunisomea, mmenigomea.
Tuna Bible.
Hatuna Bible.
Tunaji. Hebu tusikize yake.
Hebu tusomee, tusomee, tusomee. Hebu tusomee. Soma tu lugha yote uko nayo, nimekuruhusu.
Nikumbuke imani iliyo nayo isiyo na unafiki.
Hebu Baba Bonia soma vizuri. Si nikumbuke.
Eh?
Nikikumbuka imani iliyo nayo isiyo na unafiki.
Sikiza, Paulo anaambia Timotheo. Are we together? Hebu tusikize. Nani anaandika hiyo barua?
Ni Paulo anaandikia Timotheo,
Anaandikia nani? Timotheo. And this was, sikiza, this was a farewell letter. Farewell inamaanisha ni barua.
ambayo sawa.
Kidogo kwanza, elder. Kidogo kwanza. Paulo alikuwa ameshahukumiwa kukufa. Si ndio? Na akatumania Timotheo akuje amuone akiwa jela. Timotheo alikuwa mtoto wa imani wa Paulo. That's why anamuita my son in faith. Vile naweza hubiri hapa mtu aokoke. Tuko pamoja? Kwa hiyo Paulo alipohukumiwa kukufa, akatumania Timotheo akiwa jela akuje amuone waongee. Hakukuja. Sababu usafiri wa wakati huo si kama saa hizi. Ukitumaniwa Januari unafika Juni. Na Paulo alipoona anauawa, Timotheo hajakuja akamwandikia barua. Na akasema akikuja mumpe. So anamwambia sasa, mimi naikumbuka imani iliyo ndani yako. Lakini wakati mwingine sipendagi kusoma Biblia ya Kiswahili sana. Inaachaga vitu mingi sana.
Acha nisome kwa Kiingereza Nasema hivi, I remember the sincere faith you have the kind of faith that your grandmother Lois and your mother Eunice also had.
Inasema nini? Good, that's what I want. Sikiza, unasikia kile anasoma? Anasema Paulo, I am reminded of your sincere faith. Kiswahili kilisema naikumbuka imani yako. Lakini Kiingereza kinasema there is a difference between imani na kuna difference between sincere. Sincere faith that is in you. Timotheo alikuwa mtu wa imani ama hakuwa mtu wa imani?
Grandmother
Na Paulo anamwambia hii imani ambayo uko nayo, nakumbuka kwanza hiyo imani ilikuwa na nani?
na mama.
Si kwani si fungu imesomwa hapa? That faith ilikuwa kwa nani?
Grandmother.
Kwa grandmother. Huyo grandmother alikuwa anaitwa nani? Lois. Na anamwambia tena ikakuja kwa mama yako nani? Eunice. Na sasa hiyo imani iko ndani ya nani? Iko ndani yako. Timotheo alilelewa vizuri. Na nikifika mbinguni nataka kuona Lois, nataka kuona Eunice, niwapongeze. Na mimi naomba kuemulate hawa wazazi. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yes. It's very unfair you are bringing up children that cannot even pray. That's not an achievement. That one is a failure. Yaani unakuta mtoto ni mu SDA na hajui Genesis mpaka Revelation. Lakini ukiniuliza atajuaje? Wazazi wanajua in the first place. Kama huko unajua kuna mtu anaitwa Eunice na Lois. Kabisa. Na kuna kitu nataka tuelewe hapa. Hebu some kitabu cha msomaji wangu, nisomee kitabu cha soma hii. Ninasafiri sasa, wacha nimalizie hii mahubiri hapa. Mambo mengine tutakuja kuendelea baadaye. Soma Isaya 54:13. Nani ananisomea hiyo fungu? Isaya 54:13 inasemaje?
And all thy children shall be taught of the Lord,
And all thy children shall be taught of the Lord.
shall be taught of the Lord, the Lord.
That's a very good translation.
And great shall be the peace of thy children.
And great shall be the peace of your children.
Children.
Umesikia vile tumesoma? Hamjasikia? Hebu mtu aliye na Kiswahili asome.
Inasema hivi, na watoto wako wote wafundishwe na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Inasema Itakuwa mingi. Hebu soma tena hiyo fungu Elda. Kuna kitu nataka niwaulize hapa.
Inasema,
Na msiponiambia sasa sitaendelea kufundisha.
na watoto wako wote wafundishwe na Bwana,
Watoto wako wote wafundishwe na Bwana.
na amani ya watoto wako
Na amani ya watoto wako itakuwa nini?
Nyingi.
Nyingi. Boni, soma hiyo fungu.
And all thy children shall be taught of the Lord,
And all your children shall be taught of the Lord,
and great shall be the peace of thy children.
and great shall be the peace of your children. Hiyo mafungu, hizo Bible mbili zinasema kitu moja. Yeah? Tofauti ni gani? Unajua umesema hapana. Sasa tofauti ni nini? Kiswahili ilisemaje?
Eti watoto watafundishwa na Bwana.
Na Bwana. Na Kiingereza KJV, King James inasema nini?
Of the Lord.
Watafundishwa ya Bwana.
Ya Bwana.
Ya Bwana. Sababu anayefundisha si Bwana. Si Bwana. Hao Waswahili hawakutranslate hiyo fungu vizuri. Na kuna version mingi za Kiingereza zimemislead hiyo basi. And all your children shall be taught of the Lord. Watafundishwa ya Bwana.
Ya Bwana.
Ya Bwana. Nani anafundisha?
Mzazi.
Ni mzazi. Si Mungu. Ni wewe na mimi. Tutafundisha. Na Mungu akasema ukiwafundisha, amani yao itakuwa nini? Itakuwa tele. Popote pale wanaenda, wanaenda na amani. Hata wakienda shuleni, wapewa mtihani na Sabato watasema hatufanyi. Hatufanyi. Watasimama kama Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Walienda pia nao university, si walienda? Na wakapewa chakula wakasema hii hatufanyagi nini? Sisi hatukulangi hii. Hata watoto hao wamefundishwa na Bwana. Watafika mahali. Na wakuta watoto wanalewa pombe. Majirani zao na watu wao watasema, sisi hatuna hiyo, hatukunywangi. Hatukunywangi. Na wakuta wengine wanaenda disco. Mimi mahali nakaa nakaaga na comrades. Comrades ni wanafunzi. Ndio majirani yangu. Hao ndio majirani ya hii laini na mimi tunakaa na wao. We are a good community. But I feel for those children. Kama leo kuna wawili walilala hapo wakichapana. Ni vile sasa huwezi ingilia vita za wenyewe. Unajua mimi nilitoka kanisa jana kuhubiri na nani. Nikakuta wameletana kwa nyumba, kijana na msichana. Wametandikana, msichana amefungiwa nje ya nyumba. Na mzazi anafikiria mtoto anasoma. Amefungiwa nje na labda ametumiwa pesa ya rent na mzazi. Mzazi anafikiria alifanya nini? That is why hata ukipeleka watoto university, keep on checking on them. We make a mistake wazazi, we dump those children there and we leave them. At a time keep visiting them. Hiyo nyumba si wewe unalipanga hiyo nyumba. Enda uone. Enda uone, enda uangalie. Na ndio hawa Mungu anasema hao watoto wenu watafundishwa ya Bwana. Amani itakuwa kubwa. Na watatembea mahali wanaenda wakijua ni Waadventista wa Sabato. Naomba msome kitabu kinaitwa Great Controversy. Chapter number 4. Chapter number ngapi? Mtakuta inaongelelea chapter ya vijana walikuwa wanaitwa Waldenses. Walikuwa wanaitwa namna gani? Hii darasa, hii kanisa yako ni ngumu sana, inarudi kufundisha. Waldenses. Hao vijana, hao vijana walikuwa vijana wadogo kama wetu. Na maandiko inasema wangetembea milima na mabonde kwenda shule. But they could carry portions of the Bible. Are we together? Remember, by that time it was the era of the Dark Ages. And the Bible has been banned. No reading of the Bible. But those boys, those girls, they had been trained in their homes. Walikuwa wamefundishwa ya Bwana. Na walikuwa wanatembea na Bwana popote pale anaenda. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. And I normally tell my children, you have a legacy. Nyinyi mjue si kama watoto wengine. Na ninawaambianga ya kwamba unalipiwa school fees na pesa ya zaka. So mind what you are doing. Kanisa la Mungu tunaelewana? Mind what you are doing what? Mind what you are doing. Watoto wako wote watafundishwa ya Bwana na amani yao itakuwa nini? Itakuwa tele. Sasa wacha nisome fungu la mwisho tuombe. Ninasafiri. Kitabu cha Isaya, Isaya hiyo hiyo hiyo. 38:19. Mtu anisomee. 38 verses number 19. Soma.
The living, the living, he shall praise thee, as I do to this day. The Father
Nimesema yeah. Asoma vizuri Boniface.
The living, the living, he shall praise thee, as I do this day.
The living, the living. He shall praise you. Yes.
The Father to the children shall make known
Mimi leo.
Yes.
Baba atawajulisha watoto kweli yako.
Hebu soma hapo vizuri.
Inasema
Hapo mwisho ndio tunataka hapo kumalizia.
Baba atawajulisha watoto kweli yako.
Nani anatulisha? Hebu tuunganishe hizo mafungu mawili. Isaya 54:13 ilisema nini? Si tumesoma na nyinyi hapa.
They shall be the taught of the Lord.
Watoto wenu watafundishwa ya nani? Na amani yao itakuwa nani? Biblia inasema nani atajulisha watoto mapenzi ya Bwana?
The father to the children.
The father will make known to his children your truth. Nani atajulisha?
Baba ndiye atajulisha.
Nani atajulisha? Baba. Tu nyumba haina maombi, haiombwi. Hakuna Mungu kwa hiyo boma. Eh? Haya, si mimi mliniita semina, si mimi ni semina nafanya. Nyumba watu ambao hawajui Mungu. Nani hajafanya kazi yake?
Mzee.
Hebu soma Isaya 38:19. Soma vizuri Elda. Soma, soma, soma pole pole. Soma Kiswahili.
Nasema aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu.
Inasema aliye hai. Yes. Aliye hai ndiye atakayefanya nini?
Atakaye
Kusifu kama vile ninavyofanya sasa.
kama mimi leo. Baba atawajulisha watoto kweli yako.
Baba atawajulisha watoto kweli ya nani?
Ya Bwana.
Kweli yako. Na kama wewe ni baba na watoto wako hawajui kweli ya Bwana, kusema umefail is understatement. Kanisa la Mungu tunaelewana? Don't be an absentee father. Always be there. I told you the Bible said the father is the head of the family. You are the priest of the family. You represent Jesus in your family. Now I told you F in the name of father mean foundation. I'm a founder. A mean advisor. A mean what? Advisor. Be there for your children. Call them and gather them around. Waite. Waonyeshe mikono vile umefanya kazi. Waambie. Waambie. Wacha waone vile imepasuka. Tell them. Let them know the story. Waambie. Kaa na wao. Na waambie hii tamu mmesoma. Hakuna mahali mmefukuzwa shule. Mungu ametujalia. Na wakienda shule unawaambia hamuna school fees sababu hatuna pesa. But tuna imani ya kwamba Mungu atasaidia. Hamtafukuzwa. Hamtafukuzwa. Waambie na uwaombee. Na waambie mkienda shuleni muombe. Tumekuwa reporting Narok Central. Hiyo kanisa inakuwaga imefunguliwa. Nikiwa nimekaa hapo nikaona katoto wengine wako break. Katoto kakakuja, kakijana. Kakakuja pole pole, kakapiga magoti pale, kakaomba. Alafu kakachomoka kakaenda. Katoto tu kadogo. I felt challenged. Na nikasema huyo mtoto amefundishwa vizuri. Na waambie mkienda ombeni Mungu afungue milango. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anafungua. Watoto hawatafungua. Wakirudi shule ikifungwa waite. Waambie tuliomba Mungu alifanya nini? Alijibu. Kama hawezi sikia ndio naulizwa swali. Baba Mungu awasaidie wasikie. You are the intercessor in the family. Are we together watu wa Mungu? Are we together? Yes. Ambia Mungu mimi leo Baba nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele ya kiti chako cha enzi. Nimeleta watoto wangu mbele yako. Nimejaribu kuwafundisha vitu zako hawafanyi nini? Hawasikii. Gusa masikio yao. Ukifanya hivyo na uombe wakose kusikia, ambia Mungu mimi nimefanya nini? Nimekuachia. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yes. Jina T kwa baba inamaanisha total man. I wish I had time. H mean husband. Husband. So the word husband is a derivative of the word husband. Hiyo maneno yote iko hapa. E mean educator. R mean ringleader. And I love that. So the father is the one who give direction to the family. Na anasema familia tunapita hapa, tunaenda hivi. Kanisa muamke, muende kanisa, muende kanisa. Kila mtu endeni, endeni, enda kanisa. Hata mimi kwangu naamshanga watu asubuhi, Saturday asubuhi. Kabla tulale na waambianga kesho kuamka ni mapema.
Mapema. Na kabla nilale lazima kila mtu anionyeshe nguo zake mahali ziko. Wewe yako iko wapi? Na wewe na wewe, kila mtu nione. Nawaambia asubuhi sitakaki kuacha mtu kanisa. That's why mimi ukiniona kanisa naingiaga nao wote. Unless niliamka kwenda mikutano. Sababu sasa huwezi toka na watu 6. Si ni kweli? Lakini ile tunatoka pamoja lazima tutoke. So long as wako mikononi mwangu lazima kazi yangu nifanye kwa uaminifu. Uaminifu. Sasa hii kitabu nataka msome sana. Kuna chapter hapa inaitwa Eden Home Restored. Eden Home Restored. Na dada White anasema itakuwa furaha kubwa sana tukirithi ufalme wa Bwana sisi na familia zetu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Heaven will be all joy. Tutafurahi sana. Hakuna machozi huko. Biblia inasema machozi yatafutwa. But I don't know how it will be tukiwa mbinguni na familia yako hakuna. Sababu pia kwenda mbinguni si ni maamuzi ya mtu. Kuna wazazi watakuwa mbinguni watoto haku. Kuna watoto watakuwa mbinguni wazazi haku. Na kuna wazee watakuwa mbinguni na wake zao haku. Na kuna wake watakuwa mbinguni na wazee haku. Hakuna. But I don't know, sijui itakuwa namna gani. Na tunaambiwa there are mansions prepared for us pilgrims. Pilgrims ni sisi, wasafiri. Kuna makao ya kipekee tumeandaliwa. Na makao hayo ni ya milele. Tunatamani sana kurithi hiyo makao. Makao ya milele. Na dada White anasema ya kwamba familia ya duniani itaunganishwa na familia ya mbinguni na tutakuwa kitu kimoja. We will be one family. You can imagine. One family of the Lamb Song. Malaika, sisi, kila mtu tuungane na walio kufa zamani, furaha ya milele. Na ninataka hata nami niokolewe na familia yangu. I pray every day. Sababu kuna swali tutaulizwa na Mungu, wapi lile kundi dogo nilifanya nini? Nilikupea. Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana nchi ya kwanza na dunia ya kwanza ilikuwa imeshafanya nini? Na pia hakukuwa na bahari. Sinaandika, Biblia inasema hivi. Then I saw a new heaven and a new, for the first heaven and the first earth had passed, and there was no what. Then I saw the new Jerusalem coming from where? From heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice saying from heaven, now the tabernacle of God is with his people, and he shall be with them, he shall be their God, and they shall be his people. Ni kitabu gani nasoma? Revelation ni ngapi? At least ni umejaribu umejua kuna Revelation hapo. Revelation ni ngapi? Wewe, hiyo fungu ni Revelation ni ngapi? Ati 32. Ati 14. Ai, hapana. Revelation 14 inasema nikaona mwana-kondoo amesimama mlimani Mizeituni na watu 144,000. Si ni kweli? Sema Revelation nyingine uniambie kama sitakwambia vile inasema. Revelation na Danieli, Bible zingine naweza bahatisha lakini Revelation na Danieli hiyo najua. Hiyo najua. Tunaelewana kanisa? Na hiyo najua, hiyo nitakwambia. Danieli 1 najua waliambiwa kule chakula wakafanya nini? Wakakataa. Danieli 2 kulikuwa na sanamu ya mfalme, si ni kweli? 3 ya hujui kulitengenezwa sanamu kubwa wakaambiwa waabudu. Si ni kweli? Wakakataa wakarushwa moto. Danieli 4 Nebukadneza aliota ndoto ya mti mkubwa alafu ukakatwa. Ikabakishwa shina. Danieli 5 Danieli yako kwenye si Danieli. Belisheza ameona mkono inafanya nini? Inaandika kwa mkono. Danieli 6 Danieli yako kwenye tundu la simba. Danieli 7 wanyama. Walikuwa wangapi? Hadi 7. Okay. Danieli 8 akaona pia beberu na mbuzi yenye pembe mbili na moja. Si ni kweli? Danieli 9 Danieli anaomba warudi nyumbani. Danieli 10 Mikaeli Danieli anaomba. Maombi yake yamefungiwa. Ilikuwa siku ngapi? 21. Danieli 11 wafalme pia wanazungumziwa pale. 12 Mikaeli amesimama. Hiyo ni Danieli. Sasa hiyo hata ukisema hiyo nitajua. Ufunuo pia najua. Ufunuo chapter 1 mpaka 24.
Sasa hii nilikuwa nasoma si 14, 14 najua, si nimekuambia kile inasema.
21.
Oh, kuna mtu anajua. Nilikuwa nasoma ngapi?
21 verse 1.
Na Mungu anasema ya kwamba atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wa nani? Na atafuta machozi. Katika hiyo familia kuna machozi. Watu Mungu Bwana asifiwe. Hakuna machozi. Lakini kuna mstari nataka niwasomee. Alafu tuombe. Just a minute. Hebu tusome Revelation. Revelation ni ngapi? 21. Read 21. Revelation 21. Hebu nisomee mstari wa 18. Sikiza, hebu tusikize wengine. Tunasoma kitabu gani kanisa? Revelation 21 verses number 18. Soma verses 18.
Nasema kwa Kiingereza.
Inasemaje?
And the building of the wall of it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass.
Okay. And the building of that city, the walls of that city, mmesikia imejengwa na nini? Na jasper, si ndio? Huh? As pure gold. Na anamaliza kusema kwamba and the
like unto clear glass.
Like clear glass. Nisikia kile amesoma? So niwaulize, malango ya Jerusalem imejengwa aje? Yamejengwa na nini? Na yasipi safi kama dhahabu, si ndio? Ing'aayo kama clear as grass. Swali ni hili. If the walls of that city are clear as grass, that is to say, ukiwa ndani unaweza ona nje ama huwezi ona? Ah, si munijibu. Unaweza ona nje ama huwezi? Swali. Wale wako ndani ya mji na wale wako nje ya mji watakuwa wanaonana ama hawaonani? Si tunasoma Bible na nyinyi. If the walls are as clear as grass, will you be seeing those people inside? And will those inside seeing those people who are outside? Yes. So watu wako wakiwa nje, utakuwa unaona ama utakuwa unaona? Tuseme uko ndani. Na tuombe Mungu tukue ndani. Amen. But watu wakiwa nje utakuwa unaona ama utakuwa unaona? Utakuwa unawaona. Sijui itakuwaje. I don't know how it will be. Na ninaomba Mungu anisaidie. I don't want to experience that. I want to be inside the city with my family. Hiyo ndio mimi naomba. Sijui itakuwaje Janet akiwa ndani nikiwa nje. I don't know. Na sitakagi kufikiria. Niko na watoto wawili, Ray na Lynn. I don't know how it will feel when I am inside and they are what? Outside. It is their decision. It is their decision. Kuingia ndani na kuwa nje ni ya mtu. Na sijui itakuwa namna gani. But I want to be saved with my family. Na nashukuru Mungu kwa hii juma ya maombi. Na kanisa dunia mzima ilikuwa imeandaa juma la maombi inaitwa Christian Week and Family Week. Christian Marriage Week. Kwa sababu ndoa zetu lazima ziwe za Wakristo. Na tuombee familia.